In count of 3, 2, 1, let's go.
Naam, si kawaida katika maisha ya Mkristo kufanya jambo bila kumhusisha Maulana. Hii ndiyo iliyokuwa sababu ya mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Maji Mazuri pamoja na walezi wa miungano ya CU na CA kumwalika mchungaji wa Mungu kuja kuwakabidhi wanagenzi mikononi mwa Maulana kabla ya kukalia mtihani wao wa kitaifa. Nikiripotia runinga ya RTV, jina langu ni Grace Akiru.
Mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji wa Sultan Rabbit Kenya, welcome to yet another episode ya What I Can Do. Hapa tunakuambia unakuja unatuonyesha uwezo wako, what you can do better, what you can do best. Tulikuambia whatever that you can do verbally, ikuwe poetry, ikuwe news, ikuwe nini, unakuja tunajibamba. And then on top of that we have other segments ambazo tunajibamba tunazo hapa kama quiz of the day, and then we have also game of the day. Na leo hii kwenye studio zetu za RTV nimefanikiwa kuwa hapa na mrembo fulani mchangamufu sana, ako active, so I want her just to introduce herself, atuambie jina lake na labda mambo mafupi au kitu kidogo kumhusu. Welcome.
Yes, thank you so much.
Yeah.
Yeah. So kwa watazamaji wetu mimi okay, majina ya kitambulisho nafahamika kama Grace Akiru Ekwam. Natokea yale maeneo ya kunaitwaje kule? Yale maeneo ya Laikipia, natokea Laikipia kule. Yeah, so nikigrow nikapata ma nicknames nyingi nyingi, but right now mi naitwa Gracie Dope. Dope meaning daughter of the plains. So tukipatana wewe niite Gracie, ndashukuru. Thank you.
Una majina mengi na hilo jina la mwisho kwa ambalo umesema la ID. Mbona jina lako linakaa kama la mtu ambaye amechaguliwa huyo chairman wa IEBC? Kwani wewe ni mtoto wake? Yule chairman wa IEBC anaitwa Ethekon Amana.
Story for another day, story for another day.
Okay, let's come to story of this day now. Anasema story of another day.
Yeah, man. Yeah.
So kama tu venye nimekujulisha hapo awali or I have said tuko na vitengo vitatu. We have question of the day, challenge of the day, which is the main thing mtu anatuonyesha, then tunaenda kwa game of the day. By the way, this show iko tu ni kitu tunajibamba, it is not a serious show. Unakuja hapo unafurahia, unacheka, tunajibamba polepole, and don't forget to press that subscription button. So our first segment, question of the day. Are you ready?
Yeah, man. Hello.
Uko ready?
Uko tayari?
Okay, here we start. Swali letu la kwanza. Which was your favorite subject pale high school and which was your least favorite subject?
My favorite subjects, English na Kiswahili.
Yeah.
I really loved languages. Ni juu pia nilikuwa na walimu wazuri sana.
No.
Madam Witi, I recognize you. Mr. Mose, my Swahili teacher, I recognize you. Pale Thiro Secondary School, I recognize you guys. But saizi Mr. Mose hayuko. Saizi ako Afraha High School na kusalimia ukiwa kwenye huko. Yeah, so those were my favorite subjects. That is English and Kiswahili.
Subject English and Kiswahili.
My least favorite.
Yes. Ile ilikuwa inakugonga hadi unajiuliza, you are human being.
Nikwambia. Hey, physics.
Physics.
Physics. At some point physics kidogo ilikuwa kidogo
Na dem tu, lakini dem ulienda kufanya nini kwa physics?
naniumisha nje kuliko hesabu.
Anyway, last time kwenda supermarket.
Woman power.
Last time kwenda supermarket ilikuwa lini na ulienda kununua nini?
Last time kwenda supermarket
Any supermarket. Kuwe kubwa, ikuwe ndogo, any.
ilikuwa last week.
Last week.
Ni last week, last week but one. Ile ingine.
The other week.
Yes, the other week. Nilikuwa nimeenda kununua some sasa niseme.
Okay, kama ni vitu si mbaya sana you can say it. Na kama una feel hiyo shopping ilikuwa tu ya personal shopping, unaweza nyamazia.
Aha. Okay, nilikuwa nimeenda kununua some nini nilikuwa nimeendea? Ni ring light, I guess.
If you don't remember ni sawa. Okay, another question. Rather watch a movie, listen to music or have some nature walk, like uende tu utembee uone environment. Ni gani una prefer?
Wa, bro, umeniambia vitu zote zenye napenda. But sasa movie, I prefer, kuna hizi movie, faith building movies, Christian movies, mimi huziwatch sana. Alafu kuna kusikiza music, hey God, gospel. Hallelujah. Mi husikiza gospel sana.
Sana.
Alafu tena nature walks napenda sometimes saa yenye na feel, nimeboeka kwa nyumba, naishi peke yangu, so niko lonely, so mi nachagua zote.
Uko bored. Last time ulidanganya when ilikuwa lini?
The last time I lied, kai, mi si muongo, but
Hata kama iko ile that bad, like ile ya kabisa, lakini tu ile mtu anakuuliza kitu then unamdanganya tu just for the viewer purpose, ama labda kitu kama hiyo. Si lazima ikuwe a big deal ati ulidanganya kitu kubwa kabisa.
Okay, the last time I lied, ni lini? I lied, sijui ilikuwa lini, I can't recall the day, but nakumbuka I lied about time. Mtu aliniuliza kaa nimetoka kwa nyumba, but sikuwa nimetoka. Yeah, tulikuwa kuna mahali tulikuwa tunafaa kwenda na yeye. So aliniuliza kaa nimetoka na sikuwa nimetoka. So nilimwambia tu eh, na sikuwa nimetoka. But anyway, yeah.
Haya, another question is boda boda or matatu?
Matatu, madri.
Hii ni watu mnaepanga sana kulipa do wewe.
Ah, wezi, you pepo bana. Baridi man, kidogo. Yeah.
Okay, kama ungezaliwa Kenya, ni wapi ungewish maybe ungezaliwa huko?
Oh no, America.
America.
United States of America.
Mbona si Somali?
USA.
USA. Okay.
But USA, I'm coming. I'm coming.
Let's hope ama ukizaliwa tena utazaliwa huko.
Okay. Ah, kuna sizaliwi tena huko.
Okay.
Najipeleka mwenyewe.
Given a chance ya kuolewa, to marry, uta between these two things utazingatia nini the most, like hii ndo utaipea priority between kabila au dini ya mtu ambaye unataka kuoleka naye?
Bro. Uh-huh. Ai, dini.
Dini.
Dini. Kabila tutazungumza lugha ya taifa. Kiswahili. Dini.
Lakini dini.
I prefer dini.
Okay.
Okay.
Aha, we come to the last question of our first segment. One advice you will give a youth, utapea ule kijana ambaye by the way amefeel no it is, yani ako tiresome, amechoka, maisha haisongi, vitu hazisongi, things are not working for him or for her. Advice moja unaweza mpea ni gani?
Kwa hii life, okay, chenye mi naweza sema ni that is out of personal experience. You know, I've been to such a point, yani umefikia breaking point kabisa, yani unaona there's nothing that is working out for you. Mi naweza mwambia tu you just press on hard, press on harder to the highest point. Yeah, disappointments who come, and that's the sweetness of life. Because again, hebu niambie how life would be kama kila kitu ingekuwa tu smooth. No, yeah, ingekuwa somehow boring.
Ingekuwa pia somehow boring.
But again, kukikuwa na hizo challenges, at least you'll also know, like ukijipata umeweza kumaneuver through a particular problem, hata utajipiga kifua utasema yenyewe, yeah, I'm strong at a particular point. So we jikaze msee, jikaze. This is life. Kauka nayo.
That's a good advice by the way.
Yeah, man.
Kaza bwana, because no one is coming to rescue unless you yourself unaamua unajitoa kwa shimo yenye uko. Because ni wewe tu unaweza jitoa, and if someone anaonaga unataka kujitoa kwa shimo anaweza kusaidia, but kama anaona unateremka hawezi kufuata juu pia ataamka ndani.
Yeah.
Okay, we come to our main theme of the day or main thing of the day. Huyu msupa hapa amechangamka sana. Let's see now what she's going to do kwa the challenge of the day. What have you prepared for us?
Yeah, I've prepared a report about a particular school where they held, in the time ya form fours, they are almost sitting for their final exam.
Yeah.
Yeah? So there's this school yenye they held a very amazing, amazing, amazing prayer day.
Prayer day.
Yeah, ilikuwa ya kupendeza sana. So I've prepared something short, something so brief, yeah, about that event.
Yeah. Okay, once you are ready, you let me know, then we can go on. Tusikie mambo yako, tusikie what you can.
Yes, I am ready.
Yeah, are you ready? Okay.
Born ready.
In count of 3, 2, 1, let's go.
Naam, si kawaida katika maisha ya Mkristo kufanya jambo bila kumhusisha Maulana. Hii ndiyo iliyokuwa sababu ya mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Maji Mazuri pamoja na walezi wa miungano ya CU na CA kumwalika mchungaji wa Mungu kuja kuwakabidhi wanagenzi mikononi mwa Maulana kabla ya kukalia mtihani wao wa kitaifa. Nikiripotia runinga ya RTV, jina langu ni Grace Akiru. Hi.
That's what we call short and sweet.
Thank you. Thank you.
It's a good by there, a good thing. Hata wewe huwezi andika, uko tu flexible, unaenda.
Kwanza andika. Ah, yeah, man. Yeah, man. Inbuilt knowledge.
So our guest of today ametufanyia pale report about school prayer day na ametufanyia kitu mzuri sana. It was something nice. Rate her out of 10, unampea ngapi? Unampea 9 out of 10, unampea 8 out of 10, ama unampea 2 out of 10 jamani?
Hey,
Ama unampea 10 out of 10. Wewe unaona inafaa upewe ngapi?
kuna mwenye anaweza nipea tu. Kuna mwenye anaweza nipea tu haki. Huyu kaa kuna mwenye anaweza nipea tu walai huyo ni heda wa mwisho.
Labda hajakuelewa lakini yeah.
Huyu ni hater. But anyway,
For me naweza sema you have done it well. Let me wait, nione pale kwa comment section utapata how, utapata ngapi, but it's a good thing.
thank you.
Okay, tunaenda kwa our last segment.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Inaitwa Game of the Day.
Game of the day.
Yeah, na nilikwambia hapa kwa Game of the Day tunafanya tu vitu za kujibamba, vitendawili.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Last time kwa mgeni wetu ambaye tulikuwa na yeye, tulifanya na yeye tongue twister and she really did it well.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So this time tuko na wewe. We are not going to do the same thing.
Mm-hmm.
Tunaenda kufanya leo game of the day ni riddles talk vitendawili.
Mm-hmm.
Tuanze na gani or any?
Any can do.
Any can work. Okay, swali la kwanza.
Born ready. Mm-hmm.
Short, not short. Tall when young, but short when old.
Uh-huh. Tall when young, but short when old.
When young but short when old. Yeah, kikubwa. Yaani kama ni mtoto ni mrefu lakini akizeeka ni mfupi.
Hapa niko na argument. Relax, relax.
Aha.
Kuna
Okay.
so I have an argument.
Yes.
Wewe saizi vile uko old, venye uko young hivi, you are tall, right? You are tall, si ndio?
Yeah.
You are tall.
I'm tall but so
Ah, we tulia tu, we focus on the fact that you are tall.
unajua, yes, I'm tall. But umesema venye niko young sahi. Unajua si kuanza hivi.
Mm.
Nilianza nikikuweka hivi.
Bro, haimaanishi ati just juu sasa ulianza hivi hivi ukikuaga hivi hivi. See, you are young, you're not old, si ndio?
Okay. I'm young.
Yeah, you are young, you're not old.
I'm tall.
And you are tall, you are young and you are tall.
Hmm? Yes.
But itafika a point umezeeka, umekuwa old, si ndio?
Mm-hmm. Yeah.
Wale maguka tunasikianga ati wanaanikwa
Usiingilie sana.
wale maguka tunasikianga, sameheka nimekosea watazamaji.
Okay. Yeah.
Okay. Wale guka tunasikianga maybe wamezeeka, like they are so old, so wanatolewa nje, wanaanikwa, wanarudishwa kwenye, okay, not really kuanikwa but kuoteshwa jua, shosho the same hivyo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ile ya.
Hawakuangi warefu.
Si wote, kuna mwenye mimi niliona alizeeka kama bado ni mrefu.
Hawakuangi warefu. Are you sure?
Yeah, alikuwa mrefu na very strong.
Are you sure?
Okay.
Mrefu na very strong.
Okay, sawa.
At how old?
Bring your argument. Alikuwa 80s huko.
80. So short and old.
Mm-hmm.
But anyway, ni kando. Kando ikiwa mpya huu kuwa tall. Yeah.
So ulikuwa unajua alafu unanizungusha na watu eti warefu wafupi, but anyway, that is the answer by the way.
Ikiwa young huko. Ah, pole. Ni brainstorming, man.
That's the yeah, it's a good thing.
It's a candle.
Nilisema hiyo ni ya kujibamba, so it's a good thing.
Yeah, it's a candle.
So ni candle by the way. Mshumaa ikiwa kama umebuy hivi inakuwa nini? Inakuwa mpya ni mrefu.
Yeah.
Then mkianza kuchoma pale, kama ni kwa kanisa mnachoma mkiimba, mtashtuka hivi kashakuwa kafupi.
Mm.
That is it.
Yeah.
Okay, another kitendawili.
Mm.
Na sitaki sijakuuliza kitendawili tega, lakini okay.
Hujatumia, unajua mimi ni mwalimu wa Kiswahili, hujatumia utaratibu uliopo.
Sijatumia hiyo utaratibu.
Ila ni sawa tu, tuendelee.
Hapa hatuna utaratibu bwana. Okay,
Ah, utaratibu haubadiliki na hauondolewi, upo. It is something that is there.
we dada nisikize. Ya pili, ndugu wawili lakini hawaonani.
Magoti.
Magoti.
Hawaonani, hawapatani. Actually inafaa kuwa hawaonani, hawapatani, magoti.
Sasa mimi sijakuuliza hawaonani hawapatani, nimekuuliza tu hawaonani. Lakini jibu langu sio magoti.
Hawaonani peke yake.
Naam.
Ai, ndugu wawili lakini hawaonani.
Hawaonani, naam.
Kai, simu nisaidie kai.
Naam, labda ni magoti, lakini jibu letu la siku ya leo lilikuwa ni macho.
Ni
Unajua hii macho hioni, hawaonani kabisa.
hawaonani. Hii macho ioni hii.
Haioni.
Nijaribu.
Haioni. Okay. Kitendawili kingine, aliyenunua, aliyeunda hakutumia, na aliyenunua hakutumia, aliyenunuliwa alitumia na hakuiona.
Mhm. Mm. Mhm.
Ni nini hiyo?
Rudia tena.
Labda nirudie, aliyeiunda hakuitumia, na aliyeinunua pia hakuitumia, lakini aliyeitumia hakuiona.
Mhm.
Ni nini hiyo nazungumzia?
Okay. Wow.
Unaweza piga, unaweza jaribu.
This is tricky. What if kuna nishe okay. Hicho kitendawili si kigeni sana kwangu, nimekisikia ila sikumbuki jibu lenyewe, lakini there's this scenario, yule mwenye anachonga nini fimbo ama ile nini ule mkongojo,
Naam.
yule mwenye anachonga huo mkongojo ameunda ila hajautumia, sio?
Naam. Naam.
Ameunda ila hajautumia.
Hajautumia na
Then hiyo ingine ni
hata pia alinunua hakutumia.
pia aliyenunua hakuitumia. So the sun, ah, wait. Okay.
Unajua nimekuelewa kile ambacho nataka kusema. Nataka kusema labda mtoto kaenda kuna fundi kaiunda, alafu mtoto kanunulia labda babu yake ana tatizo la macho hakuiona, of which that is a wrong thing.
Babu yake kipofu. Babu yake kipofu.
Hiyo ni guess work yake. The answer is very simple, by the way.
Yaani hata huwezi.
The answer is very simple.
Wacha nifikirie 2 seconds.
Unajua ni nini? Okay, one, two, 2 seconds are over.
Bro.
Jibu ni jeneza. Watu ambao wanaunda jeneza huwa hawaitumii, na wale watakaoenda kuinunua hawataitumia, na yule atakaitumia jamani, hataiona na hataifeel.
Oh yeah. Yeah, man. Yeah, wazee.
That is it.
Yeah.
Ilikuwa rahisi tu, lakini wewe.
Akili mtu wangu haikuwa rahisi. We.
Okay, the more I take, the more I take, the more you take, the more you leave behind.
The more I take, the more I leave behind.
Naam.
Sini footsteps.
Yeah, hiyo umeiva.
Thank you.
Okay, I think alafu kuna jicho halioni. Kuna jicho halioni. Jicho halioni. Lina ama nitasema nitakuuliza vipi?
Kina jicho,
Kina ya naam.
kina jicho, si sindano.
Kina jicho halioni. Si sindano but almost around.
Si huwa tunasema jicho la sindano.
Naam, sasa sema shimo la sindano.
Oh, shimo la sindano.
Na, but that is it.
Yeah, sindano. Ah, I had an idea, man. I had an idea.
I think tumefika mwisho. Nimemuuliza hapa maswali kadhaa and the show has been really really amazing. Nimekuwa na mtu amechangamka sana, anajua kila kitu including kitu ajui. Anyway, that's just a joke, but she has really done it very well.
Thank you.
And we come to the end of the show. Aha. Maybe tu watu wanaweza kupata wapi neno lako la mwisho tukimalizia show yetu ya leo?
Okay, maneno yangu ya mwisho, juu si neno ni maneno.
Ni maneno? Naam.
Maneno yangu ya mwisho ni first and foremost is to give my condolences to the family and friends of our fallen soldier Shalkido.
Naam.
Rest well. Yeah, until we meet again. Alafu majenzi bana, tuchukue kura. Tuchukue kura. Majenzi tuchukue kura kama uko na ID. Yeah, kama uko na ID hakikisha umechukua kura yako. Remember this is gonna be our weapon come 2027. Yeah, tushike kura zetu, tukae nazo tayari.
That's true.
And the other thing I'd like to say is tujijue huku nje. Yeah, don't do things blindly. Know yourself, know what you want with your life, be yourself, do things as you, not as anybody else. And I believe, yeah, things will be okay with you. Yes, mi naitwa Gracie Dope, that is Facebook. TikTok, Gracie Dope 254. YouTube. YouTube niko na two accounts, Gracie Great na Gracie Favored Official. And by the way, kwa Gracie Favored Official nimedrop ngoma mbili ni za gospel. Moja ya Kimasai, nyingine ni ya Kikuyu. So kindly head there to my YouTube channel, Gracie Favored Official. Watch the song, subscribe. Aki usipoelewa tu hata afadhali ni DM uniitishe translation. Aki nitakutranslatea. But please kindly head over to my YouTube channel, watch the song, enjoy, get blessed, comment. Yeah? Yeah.
Na
Fanya hizo vitu zote na itakuwa vyema sana. Then Instagram unaweza nipata as Gracie Dope as well.
itakuwa vulai.
Yeah, thank you so much.
Ahai. By the way, kitu yenye hata sikuwa nimewaambia, our guest by the way ni musician mkubwa sana, mkubwa sana.
Kubwa sana and I thank God.
Go pale YouTube by this, msubscribe. Yeah, that's the only support unaweza pea our artists. Unajua tuna complain yetu, oh, mimi siwezi support local artist. Local artist alianzia somewhere and then watu waka believe in him or her, akampea support. So go pale, anaitwa Grace Favored. Watch hizo ngoma, subscribe. Alafu kama unasikia anataka language fulani, si una comment pale unamwambia kindly next time tupay ya English, kindly next time tupay ya Kiswahili, then it will be okay.
Yeah.
But mi lazima nikusumbue. We ni msanii, tuonyeshe ngoma yako moja. Ni gani utatuonyesha?
Ngoma yangu moja.
Hata chorus tu.
Ha ha.
Sitaki nidanganye watu niko na msanii hapa alafu wanaenda huko wanaanza kupata kumbe ni mayu.
There's this.
Yo.
Ah.
Yeah. Ni gani utatufanyia?
Well, okay. Kuna hii song.
Just a chorus maybe.
Yeah, kuna hii song ya Kimasai yenye nimedrop just, is it 3 weeks ago? Yeah, nime happen kuipenda. It's actually my favorite currently. Yeah, napenda ngoma zangu zote but that one. Yeah. So inaitwa Atoningo.
Tupe kidogo.
Atoningo inamaanisha nimesikia.
I've heard atoningo, nimesikia.
Atoningo.
Atoningo nanu mbai inono, ore siai ino kaure nanu, ore tempolos olarin, ointopiwuyie ninye, ore tempolos olarin, oincho meetae olauni, papalai ore tengoro, kaomonu tadamu olng'ur. Yeah, that is the chorus.
Hey. Hiyo ni kali bana, sina story mingi. Hiyo ni kali. Sina story mingi ya kusema.
Nikari. Nikari. But anyway, we thank God for everything.
Hiyo ni kali.
Yeah.
So by the way, pia me you can support me on my social media platform. Pale Facebook you can support me at Sultan Rabbit Kenya, and then I have two accounts, pale pia Eliud Kisa, and then on YouTube Sultan Rabbit Kenya. But then asimkuje tu hapo msubscribe hata leo tufike 1K bwana. Yeah, just kusubscribe ni free. Then Instagram Sultan Rabbit 254, TikTok Sultan Rabbit. Hapo tutakuwa tunasonga vizuri sana. Maybe you want to join us on our next show, you can just comment pale, DM or useme unataka kukuja, then maybe you also want us to improve on something, you can tell me, then tuone venye tunafanya. Thank you so much kwa the last video, nimeona views nzuri sana. Thank you so much for believing in this show, for supporting us. And that is the end of our show. Until next time, same place, different ideas, good vibes, hivyo tukisonga. Bye bye.
Adios.